Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuanze na Simba, klabu bingwa wamepangwa na Wydad Casablanca. Unaiona njia ya Simba kwenda nusu fainali kwenye michuano hiyo?
Unajua kwamba wanasema jiwe, ukilichukua jiwe ukalirusha juu litaenda sehemu, lazima kuwe na turning point. Simba imefikia mwisho wao hapo.
Kwa nini?
Hapo kwa sababu si unasema kuna level ukifika uwezo kwa flock. Kwa mfano kwenye michuano hii ya kimataifa ukifika robo finali huwezi kufluke. Kwenye group stage unaweza ukafluke kwa sababu una advantage ya kucheza ugenini na nyumbani. Unaweza ukafanya makosa leo ukajirekebisha kesho au kwenye timu nyingine. Lakini hapo ni wewe na yule, sawa, ngumi jiwe. Hasa kwa huyu anakutana na Raja, timu ambayo tunaita ni finalist. Sorry, sio Raja, ni Wydad Casablanca, timu ambayo ni finalist. Si umenielewa? Washazoea kucheza finali mara nyingi, finali nusu mara nyingi. Leo unakutana na wewe mwenzio, focus yake iko finali. Hakuwahi kuweka objective kwamba mimi walau nifike robo. Sisi huku ndo tuna objective kwamba timu yetu walau ifike robo kwenye michuano ya kimataifa. Sasa mtu kama huyo ukikutana naye tayari ameshajipanga, kikosi chake ni mara 10 yako. Mshahara wa mchezaji mmoja ndo mshahara wa wachezaji wako watano. Amekuzidi kila kitu kasoro umaskini, unamfungaje?
Lakini ukisema unakazia kwenye masuala ya mishahara, uwekezaji, pengine labda unaweza kuwa kama vile unawakosea Simba kwa sababu kuna timu ambazo zina bajeti ndogo na zinafanya vizuri Afrika. Timu kama Rivers United, ukiangalia thamani ya kikosi chake.
Sasa ndio nitajie Rivers United ikachukua kombe lipi?
Yuko shirikisho, na ndio maana nasema labda maajabu yanaweza akatokea.
Nisikilize. Mpira ni science. Sawa eh? Kama unavyoona science za kwenye vitabu kwamba bwana, ili uweze kucompete kwenye michuano hii lazima uwe na wachezaji wa aina hii. Wale wachezaji ni expensive. Sisi vilabu vyetu ku afford ni ngumu. Kwa hiyo vile vilabu ambavyo financial viko vizuri wanaweza ku afford, ndio unakuta wanachukua wale wachezaji wazuri wanakaa nao, ili wewe ukienda lazima wakupige wakupasue. Wewe ikitokea umeshinda mechi moja kwenye 10, wewe umebahatisha, sio kwamba wewe unaweza kucompete nao. Ndio maana nimekwambia hao ni finalist, kila miaka lazima wawe wao. Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu wao mchezaji akishavuma tu mzuri wanasajili, hata kama akiwa kwako. Wanaweza akaja kesho akakwambia tunamtaka Mayele kwa bilioni 3, wewe huwezi kukataa. Akimchukua Mayele, wewe siku ukienda Mayele anakufunga. Si umenielewa? Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba eti Rivers si nani, hao Rivers wanajitafuta, Simba wanajitafuta, sisi tunajitafuta kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu hatujawahi kufika finali. Hawa tunaoenda kucheza nao kwa mfano kama Wydad ni finalist. Bora sisi Rivers tunawamudu wenzetu wale waganga njaa wenzetu. Lakini wale Wydad Casablanca mpaka historia zinawaruhusu wao waweze kufika mbali. Yaani kila kitu kwenye hesabu wenzetu Simba kinawakataa. Si umenielewa? Kwa hiyo kwa mahesabu kama hayo ndio maana nikakwambia sioni nafasi ya Simba kutoboa hapo. Na wanasema usimalize maneno, mimi kwenye hii namaliza maneno.
Hataki kubaki sana kidogo.
Sibakize hata kidogo, hapa ndo mwisho wao umefika. Kwanza wao umeelewa? Kwanza wao wenyewe msimu tu unaanza nakwambia walau tufike robo. Si mshafika? Huku wengine sasa ni tamaa. Na Mungu hataki binadamu mwenye tamaa.
Sio kama mambo ya uwezo labda kwenye kundi alilokuwepo.
Iko hivi, wewe unatamani bana mimi nikimaliza chuo nipate kazi. Umepata hii kazi. Ushapata kazi unataka tena kwenda BBC, hiyo tamaa. Tulia kwanza, vitu viende taratibu kwa sababu hii ni process, mchakato, ili mambo yaende hivi upate uzoefu na nini ndio upate nafasi ya kufika huko mbali. Sasa hawa wanataka kuweka tamaa. Sasa siku zote mwenye tamaa huwa hafanikiwi, ndio maana nakueleza Wydad Casablanca akicheza na Simba iwe ugenini iwe nyumbani. Na bahati mbaya zaidi wanaenda kumalizia ugenini, mechi hiyo imeisha.
Kwa hiyo kwa prediction zako labda unahisi magoli yanaweza kuwa mangapi kwa prediction tu?
Sasa hapo utanigea kazi ya uganga, lakini mimi nakueleza kwamba inawezekana wakaja hapa Wydad wakapata sare, lakini kule Simba si chini ya goli 3 lazima afe. Yaani Wydad lazima amalize mechi nyumbani kwa namna yoyote ile. Sisemi kwamba na waombea mabaya wenzangu watolewe. No, lakini hiyo ndio football. Mtu ana KIST anawezaje kwenda kushindana na mtu mwenye range? Si umeelewa? Unazidiwa kila kitu, even CC ni kubwa kuliko wewe, engine ni kubwa kuliko wewe, body ni kubwa kuliko wewe, hata mvuto ile na mvuto kuliko wewe. Sasa unawezaje kutoboa mbele ya hao watu? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme tu hiyo ni nasema Baba Jeni bye bye. Na hiyo ni Baba Jeni. Sasa mechi ikishafika ndio tutauliza tunazika wapi.
Tuhamie kwa timu yako ya Yanga. Yanga na Rivers United robo finali. Mshindi kati ya Yanga na Rivers United atakwenda kucheza kwenye mshindi kati ya Marumo Gallants pamoja na Pyramids. Unaiona nafasi ya Yanga kwenda kucheza nusu finali au kupita mechi za robo finali?
Sasa hapo kuna vitu viwili. Kama Yanga atakutana na Pyramids kwenye nusu, maanake Yanga anaenda kucheza finali. Hapa hii robo nimevuka. Kwa sababu gani nakwambia?
Sisi Rivers tunawajua. Mimi ni bahati nzuri mimi mwenyewe nilienda Nigeria. Niliona namna ambavyo wanacheza kule mpira wale Rivers. Ni timu ya kawaida isipokuwa ilitukuta sisi tuko unga wakati ule. Striker Makambo ndo anasifiwa na ile timu kwamba ase huyu striker wenu ni noma. Lakini Makambo ukimrudisha huku watu wakwambia Yanga inatakiwa itafute striker. Sio, unanielewa? Lakini wao walimuona yule noma. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda huko tuna striker mwingine Mayele. Kwa hiyo Rivers wakija na kukariri kwamba Yanga hii ndo Yanga ile, tayari hapo shughuli imeisha, sisi tushawapiga hapo. Tunaanza kuwapiga kisaikolojia wakiamini kwamba Yanga hii ndio Yanga ile. Lakini brother, Yanga hii imetuprove wrong kwenye vitu vingi. Yanga inashinda ugenini tofauti na ile Yanga ambayo Rivers walicheza nayo. Ugenini tumeenda kule tumepigwa goli moja, hapa nyumbani tumepigwa goli moja. Yanga inashinda ugenini, Yanga ina possess brother. Ni kitu ambacho ni kigeni kwenye timu yetu. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba Yanga imebadilika, inaweza kucompete. Hawa Rivers tunawamudu. Lakini la sisi hatutaki kwenda kwamba kuwachukulia kama labda na hawa nao ni wepesi tu wenzetu hawa, no, umeelewa? Sisi tuwachukulie kama Rivers hawa hatujawahi kucheza nao. Hatujawahi kucheza nao. Alafu twende tukabato. Lakini mimi naiona safari ya finali.
Unaiona safari ya fainali, umewazungumzia Pyramids. Ukiangalia rekodi mlishawahi kucheza nao hawa wakawatoa, lakini pia timu za Misri zimekuwa ni moja ya timu nzuri sana. Hata ukiangalia mchezo wa juzi wamecheza na El Ahly, lakini unaona El Ahly anakuja kupata ushindi dakika za mwishoni sana. Huo ni kama vile utakuwa umewashushia hadhi Pyramid, hataki kuwapa ile hadhi ambayo unasema kwamba kama mkutana na Pyramids nusu finali, nyie ni finali tayari.
Sasa hizo timu zote tumecheza nazo. Na kueleza mimi bahati nzuri ya Pyramids wanatutoa Mwanza, mimi nilikuwepo pia Mwanza, nimeona mbungi ilivyopigwa. Kwa hiyo mimi unidanganye na kueleza hivi, najaribu kupima Pyramids wale, Pyramids hawa ninaowaona, Rivers wale na Rivers hawa, nikijumlisha na Yanga hii ya sasa, tayari unaona hata wao wenyewe wanajua. Unajua Yanga zamani ilikuwa ikipangwa watu wanashangilia huko. Lakini sasa hizi watu wanaogopa, ukipangwa na Yanga mtu anaogopa kutokana na rekodi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu Mayele sisi tunamzungumzia tu kwenye kuzungumza hivi kwa mdomo. Lakini kuna watu wakikutana na Mayele wanaogopa kwa sababu ni mchezaji gani ambaye lazima dakika 90 afunge. Sasa maana yake mimi naongea hapa tayari na uhakika nikicheza na Rivers nina goli moja la Mayele. Je, hilo goli moja likiwa kule afu akija huku ni kuzuia sare nishavuka. Jiwe ukilichukua jiwe ukalirusha juu litaenda sehemu, lazima kuwe na turning point. Simba imefikia mwisho wao hapo.
Kwa nini?
Hapo kwa sababu si unasema kuna level ukifika uwezo kwa flock. Kwa mfano kwenye michuano hii ya kimataifa ukifika robo finali huwezi kufluke. Kwenye group stage unaweza kufluke kwa sababu una advantage ya kucheza ugenini na nyumbani. Unaweza kufanya makosa leo ukajirekebisha kesho au kwenye timu nyingine. Lakini hapo ni wewe na yule, sawa, ngumi jiwe. Hasa kwa huyu anakutana na Raja, timu ambayo tunaita ni finalist. Sorry, sio Raja, ni Wydad Casablanca, timu ambayo ni finalist. Si umenielewa? Washazoea kucheza finali mara nyingi, finali, nusu mara nyingi. Leo unakutana na wewe mwenzio, focus yake iko finali, hakuwahi kuweka objective kwamba mimi walau nifike robo. Sisi huku ndo tuna objective kwamba timu yetu walau ifike robo kwa michuano ya kimataifa. Sasa mtu kama huyo ukikutana naye tayari ameshajipanga, kikosi chake ni mara 10 yako. Mshahara wa mchezaji mmoja ndo mshahara wa wachezaji wako watano. Amekuzidi kila kitu kasoro umaskini, unamfungaje?